Kwa kweli mpenzi wangu, nimepita hapa ili nikueleze kwamba mambo ambayo yamenikuta huko sio mambo mazuri.
Ni mambo gani tena hayo Samu? Ni mambo gani unayoyazungumzia? Hebu niweke wazi niweze kuelewa.
Unakumbuka swala ambalo tuliongea mimi na wewe la kwamba nikaonane na yule mwanamke niweze kumlaghai ili niweze kupata ile project na nije nikupatie wewe. Lakini naona kitu anachokitaka yule mwanamke hakitokuwa kizuri kwa upande wetu, kwa sababu anachotaka yeye ni mimi niweze kukuacha wewe ili niweze kuwa na yeye, jambo ambalo mimi binafsi siwezi kulifanya. Ni bora tupoteze hiyo project na kisha tupange mashambulizi ya namna gani ya kuweza kupata project nyingine zaidi.
Yule mwanamke ni mpuuzi kweli. Amefikia kabisa katika kuwaza hayo. Mbona bado ni mjinga? Hajakubali tu kushindwa. Hebu niambie Samu, anachokitaka kwako ni kitu gani? Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa. Ni mtu gani ambaye anaambiwa kitu asiyeelewa? Ni mtu gani ambaye anakataliwa? Anashindwa kuona kwamba kwa sasa hivi sihitajiki na huyu mwanaume. Maana yake ni kwamba ungekuwa unampenda, sidhani kama ungenichagua mimi na kumwacha yeye.
Unajua mwanamke kama yule wewe huwezi kumwelewa. Nadhani yeye aliniona mimi kama ni mtu ambaye naweza nikamuoa na kumkimbiza na kumweka ndani. Nilichogundua kuhusiana na yeye ni kwamba anatafuta mtu wa kuweza kumweka ndani na aweze kuanzisha naye familia. Lakini mimi nilimwambia kabisa nina mpenzi wangu na ninampenda kwa dhati. Sasa huku anakonipeleka yeye, kwa kweli mimi siko tayari kuenda. Na kuhusiana na masuala ya project, mimi nimeona niachane nayo kabisa. Na nikwambie kabisa kwamba mimi nimeshindwa.
Na kuelewa Sam, sikuwahi kujua kama wapo wanawake king'ang'anizi kama huyu mwanamke. Kwa kweli amenishangaza. Sikujua kwamba yani yeye anachokitaka yeye ndicho anataka kiwe. Hajiulizi kwamba anaweza akawa na wewe katika mahusiano na baadaye wala hata usimpende, ukamtumia tu na kumwacha. Anatakiwa aelewe hilo. Mbona Megan ni binti mzuri, anaweza akajipatia mtu ambaye atampenda tena kwa dhati kabisa.
Yaani mpaka umeamua kunileta hapa, inaonekana kabisa maongezi unayotaka kuyaongea ni maongezi yenye uzito, kwa sababu ninavyokujua hata siku moja hujawahi kunitoa nyumbani ukanipeleka sehemu nikatumia pesa yako, na nakujua dhahiri kwamba wewe ni mtu ambaye ni mbinafsi. Ni mke wangu, lakini una mkono wa birika, na huo mkono wa birika ambao uko nao ndo ambao usingeweza wewe kuweza kunipatia chochote na mimi nikala. Ama naongopa? Sema kama naongopa hapa niweze kuomba msamaha.
Kiukweli mume wangu, niko katika changamoto kubwa sana, na mtu pekee ambaye naweza nikaongea naye ni wewe. Nisamehe sana kwa yote ambayo yalitokea. Unajua, wakati mwingine nilikuwa najitahidi kuweza kuwa na furaha pindi nilipokuwa msichana, nikidhani kwamba furaha ambayo niko nayo itadumu muda mrefu. Unakumbuka kwamba mume wangu nilikuambia kwamba nilibeba ujauzito kipindi kile tukiwa tumegombana, ukaniambia kwamba we utalea ujauzito, lakini mimi hauna kazi na mimi.
Ndiyo, nakumbuka, ni miaka mingi iliyopita, ni kitambo kirefu ambacho kimepita. Haya sasa, maswala hayo unayoyaleta hapa yanahusiana na nini? Hebu nieleze vizuri.
Basi katika ule ujauzito ambao ulikuwa unauona haukuwa ujauzito wa kweli.
Unasema nini we mwanamke? Haukuwa ujauzito wa kweli, ina maana ilikuwa nini? Na huyu mtoto ambaye uliniambia kwamba ni mtoto wetu, nikaenda huku na kule nikihangaika, nikapambana ili huyo mtoto aweze kula, alikuwa ni mtoto wa nani? Hmm? Ina maana wewe ulikuwa unatoka nje ya nchi, nje, yani hadi nimechanganyikiwa, nje ya ndoa yetu. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema sio mwaminifu.
Nakuelewa mume wangu, lakini kiukweli ni kwamba mimi nilikupenda kwa dhati kabisa. Nilitamani tuweze kuwa na familia kubwa, ambayo tungeweza kukaa kwa furaha na tukalea watoto wetu. Sikujua kama swala hilo lingekuwa ni gumu. Kwa kweli nilikudanganya, na ile mimba uliokuwa unaiona ni nguo tu nilikuwa nafungiaga tumboni na sio vinginevyo.
Yaani unataka kuniambia wakati wote mimi nimekuwa nikihudumia mtoto ambaye sio wa kwangu? Haiwezekani hata kidogo. Mimi nimekuwa ni mpumbavu na ni mjinga wa kiasi gani? Hebu niambie, yule mwanamke, yule mtoto wa kike kule nyumbani alitoka wapi? Yaani inabidi uniambie ukweli, la sivyo hata nyumbani kwangu kwa sasa sitaki kukuona. Unajua nilikubakisha pale nyumbani kwa sababu gani? Ni kwa sababu uweze kumlea yule mtoto, nisije nikakufukuza leo na kesho kutwa yule mtoto akasema baba ni mbaya.
Sasa nitaondoka mume wangu, na umri huu nitaenda wapi?
Sitaki kujua utaenda wapi. Kwanza niambie, yule mtoto kifaranga kule nyumbani ni cha nani?
Yule mtoto ni rafiki yangu alinipatia niweze kumlea kwa sababu aliniona naishi maisha ya uchungu, na pia ni kwa sababu walikosa kitu cha kuweza kumlisha yule mtoto. Nilimchukua yule mtoto ili aje awe furaha katika nyumba yetu, na kipindi kile ulikuwa unahitaji mtoto sana, na nilikuwa sina njia ya kuweza kukupatia mtoto zaidi tu ya mimi kuweza kutafuta njia hiyo. Na wewe ulikuwa ukinisumbua kila wakati ukitaka mtoto, nikiangalia hali yangu siwezi. Na ndipo nilipomchukua yule mtoto na kumwambia kwamba hapa ni nyumbani kwako, na kiukweli mimi na wewe hatuna mtoto.
Yaani wanawake ni wauaji, wewe ni muuaji. Mimi sio kwamba sina mtoto, mimi nina watoto. Niliweka heshima tu kuto kuwaleta wale watoto. Kama ni utasa utakufa mwenyewe. Kwa kweli akili inakwenda moto, hata kufikiria kwenyewe kumekuwa ni changamoto. Nikimsubiri Claudia aweze kujifungua, nani ambaye atakayenihudumia mimi? Nahitaji makando kando kama mwanaume. Huyu msichana Zubeda anaweza kunisaidia. Anaonekana ni kuku wa kienyeji, hatakuwa na shida nyingi, lakini itabidi nizungumze naye asiweze kufanya kitu chochote ama kumwambia Claudia kitu chochote, tukaja tukampoteza mtoto wetu. Nahitaji makando kando. Nikienda kununua huko naweza nikaondoka na magonjwa. Mimi ni mwanaume bana, nitaweza kuyafanya mambo yakaisha kiume. Lazima niweze kutibika.
Unaona kitu ambacho nilichokuwa na kueleza? Nilikueleza kwamba yule mtoto wangu ana kichwa kigumu, yaani ana kichwa kama baba yake, na akishaelezwa jambo huwa haendi alifikirii jambo jingine. Sasa hapa nitakuwa nimepoteza nafasi ya kuwa karibu na mwanangu. Nilijua dhahiri kwamba nitakuwa nimemwondoa Chantel katika nafasi yake, lakini naona kabisa mambo hayaendi vizuri kwa upande wangu, ni magumu hata kufikiria.
Ngoja nikwambie, hutakiwi kukata tamaa. Najua kwamba kutokana na yeye kukaa na huyo shangazi yake muda mrefu, anaweza akasema chochote kile, lakini huyu ni mtoto. Tunaweza tukacheza na akili yake, tukamlaghai kwa zawadi, tukamletea vitu tofauti tofauti, na kuhakikishia tena, Jacinta, huyu mtoto wako atarudi katika mikono yako. Mimi nimeshawalaghai watu wengi sana, na naelewa hichi ambacho ninachokizungumza kwamba hakuna kitu kinachoshindikanika. Kipe nafasi tu.
Hivi Oscar, wewe unaona kabisa kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuendelea pale?
Tatizo lako wewe Jacinta ni muoga, lakini mimi Oscar nina imani na kitakwenda kutokea.
Unajua nilichokitaka mimi ni kuweza kumbakisha huyu binti hapa. Unajua ni faida na angekuwa ni mtaji kwangu. Kiukweli tu nikwambie, huyu binti angebaki huku, angepata wanaume wenye pesa. Hana maisha mengine ambayo anaenda kuyafanya huko anakorudi nyumbani Tanzania. Angeyafanya hapa, na mimi pia ningekuwa ni mnufaika.
Kwa sababu huko ninakoelekea ni uzeeni, nahitaji mtu wa kuweza kunitunza.
Kiukweli nimegundua kitu kimoja Jacinta, mimi na wewe tunaendana namna tunavyofikiria. Unajua, mara ya kwanza mimi kumwona huyu binti nilichokifikiria kwamba huyu binti anaweza akawa ni faida kubwa sana, na sikujua ni kwa sababu gani uliamua kumwacha kwa baba yake, lakini kwa sasa hivi inabidi tuende naye taratibu ili uweze kumpata. Mimi nitajaribu kutuma watu huku na kule waweze kumlaghai hapa na pale, anaweza akatamani labda kunisikiliza na stori yangu ikaweza kubadilisha maisha yake.
Napata mashaka kabisa katika hapo Oscar. Sijui kwa sababu huyu binti ni binti mwerevu, ni binti yangu lakini simjui hivyo, lakini najua ni mwerevu. Sijui kama itakuwa ni rahisi kuweza kumwingia hivyo. Hivi dada, tutakuwa tunafanya kazi hii mpaka lini? Ni kweli tunayataka mazao na mazao tutayapata shambani, lakini sio kwa namna hii bwana. Wacha nikwambie, unajua tatizo lako wewe Vedi ni mvivu, mvivu wa mwisho kabisa. Yaani uko razi ukakae utandaze miguu juu, halafu unalia shida, unalia njaa. Mtu anakusaidia, anakupa nafasi ya kuweza kufanya kazi, na bado unaona kama anakuonea, ni kama unaona kama vile anakunyanyasa, anakutesa kabisa. Hivi wewe Vedi ni mtu wa namna gani eh? Yaani unashindwa kidogo tu kuweza kufanya kazi, kila siku ni malalamiko. Basi nenda nyumbani, kakae nyumbani. Hapana dada yangu, sikumaanisha hivyo. Nilikuwa nashangaa, tunaingia shambani asubuhi, tunatoka usiku. Kwa kweli hata kama ni pesa, inabidi tupate muda wa kupumzika. Sio kila wakati tunashinda huku shambani. Hizi pesa tunazozitafuta, ukishapata za kula na kuweza kupata sehemu nzuri ya kuweza kupumzika, inatosha. Dada Rehema, mimi nakutakia wewe uwe na afya njema, kwa sababu kwa kazi hizi ambazo unazozifanya dada yangu, utafika mahali utachoka. Yaani sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Nimegundua ni kwa nini Simeon kila wakati anakuwa akikunyanyasa. Hivi unafikiri ukapata pesa yako, si umenunua uhuru wako mwenyewe? Utapataje uhuru? Huna kitu cha kula, unategemea huyo Simeon kila wakati atoke ndio aje na shilingi 200 300 ule. Na ndio maana nakunyanyasa, hata pesa ya kula hakupi, kwa sababu anajua umekaa ndee, huna kitu chochote cha kuweza kufanya. Na nitakapokuambia utasema Rehema ni mkorofi, dada Rehema ananitesa. Ukiona nakutesa, niwache huku shambani, nitafanya kazi zangu mwenyewe. Kwa kweli nisamee dada yangu kama nitakuwa nimekukera. Mimi nilizungumza tu.